Alpha Kisendi tunazungumzia kuhusiana na zao la nyanya na tayari amekwisha zungumzia kanuni bora 10 za kilimo cha nyanya, lakini pia amezungumzia kuhusiana na usiaji wa mbegu, na kwenye usiaji huu akaenda moja kwa moja kuzungumzia aina tatu za vitalu, na mimi utakuwa umefahamu vizuri kabisa vitalu vya chini, vitalu vya kwenye tray na vitalu vingine ambavyo amevizungumza. Lakini matumizi sahihi ya mbolea amekwisha zungumzia pia. Kuna wale ambao wamekuwa wakichanganya mbolea ya kupandia, yeye anafanya ya kukuzia, na hivyo inakuwa wanasema vice versa, maana kinyume chake. Lakini na sasa anakwenda kuzungumzia magonjwa na baadaye atamalizia na wadudu. Mwisho kabisa atazungumzia fursa zitokanazo na zao la nyanya. Karibu Alpha Kisendi.
Asante sana. Zao la nyanya ni moja ya mazao ambayo yanasumbuliwa sana na wadudu pamoja na magonjwa. Naomba nianze na magonjwa. Kuna baadhi ya magonjwa ambayo ni common yanayoshambulia sana zao la nyanya. Moja ya magonjwa ni bakajani. Bakajani zimegawanyika katika sehemu mbili, kuna bakajani wahi na bakajani chelewa, au sisi kwa kawaida tunaita ukungu. Wakulima wa nyanya wanaita ukungu.
Ndio.
Sasa utatofautisha vipi kama hii ni bakajani wahi na hii ni bakajani chelewa? Zinatofautiana. Bakajani wahi huathiri majani na kuathiriwa kwake majani huwa majani yanakuwa kama yanakauka fulani hivi, na maana ukilishika linaweza likapukutika. Hiyo ni bakajani wahi. Lakini bakajani chelewa yenyewe huathiri mpaka matunda. Kuna wakati unakutana na tunda ni kama limechomwa moto hivi, limekauka.
Limekauka.
Lakini pia inaathiri majani, inaathiri mpaka shina. Kuna wakati shina unaona kama linakuwa linababuka fulani. Hiyo ni bakajani chelewa. Sasa hii tunaitibu vipi? Kuna dawa aina mbili. Kuna dawa za kukinga na dawa za kutibu, lakini pia huwa kuna dawa za kukinga na kutibu kabisa ambazo sisi kwa pamoja ambazo tunawashauri wakulima.
Kwa pamoja.
Tunawashauri wakulima watumie dawa zenye Metalax na Mancozeb. Hii Metalax na Mancozeb inakinga na kutibu. Ina maana Mancozeb kazi yake ni kukinga, lakini Metalax kazi yake ni kutibu. Lakini pia kuna dawa zenye chlorothalonil. Dawa zenye chlorothalonil hizi zinasaidia sana katika bakajani chelewa ambayo ni late blight ama ukungu chelewa. Lakini pia kuna dawa zenye carbendazim. Hizi pia ni dawa nzuri sana.
Tunaelewa kweli kwa wakulima maana.
Watakuwa wanaelewa, wakulima wanaelewa, na bahati mbaya zaidi haya ni majina ya ingredient, viuatilifu.
Okay.
Yani kitu kilichomo kwenye sumu. Kwa hiyo hii haina Kiswahili, haina kutafathiri.
Sawa, tuendelee.
Kwa hiyo hizo ni moja ya dawa ambazo zinasaidia katika haya magonjwa ya bakajani wahi na bakajani chelewa. Lakini tuna ugonjwa mwingine unaitwa bakadoa au bacterial spots. Dalili za bacterial spots, utakuta kwenye majani kunakuwa na vidoa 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 vyeusi majani ya nyanya.
Majani ya nyanya sasa yale.
Hii bacterial spots tunaitibu kwa kutumia dawa zinazokuwa na copper. Tunaifahamu zaidi blue copper, lakini pia kuna red copper. Zote hizo zinasaidia sana hizi bacterial spots au bakadoa. Hii bakadoa sasa ikikithiri huwa inakuja mpaka kwenye matunda.
Inaathiri matunda.
Inaathiri matunda, utakuta matunda yanakuwa kama na chunusi.
Yana madoa madoa.
Sio madoa tu, yani yamevimba kabisa. Hiyo ndo bakadoa ambayo tunaitibu kwa blue copper. Lakini pia kuna ugonjwa unaitwa bacterial wilt ama mnyauko wa kibakteria, mnyauko wa udongo. Huu ni ugonjwa wenye shida sana sasa katika baadhi ya maeneo. Hata katika mkoa wetu wa Tabora kuna baadhi ya maeneo yana bacterial wilt. Na bacterial wilt kiukweli bado hatujapata dawa yake, watafiti bado wanaendelea. Lakini sasa utajuaje shamba lako lina bacterial wilt? Bacterial wilt ni mnyauko. Nikiongea mnyauko nadhani wananielewa zaidi.
Nyanya zinaanza kusinyaa.
Nyanya inasinyaa, mwisho wa siku inakufa kabisa. Sometime inafikia wakati imeweka matunda alafu ndo inasinyaa. Hiyo ni shida. Sasa mnyauko uko aina mbili. Hapa naongelea mnyauko wa kibakteria au mnyauko wa udongo. Huu ili ujue ni mnyauko wa udongo inatakiwa ung'oe ule mche, alafu ukate, then unadumbukiza kwenye maji kama haya. Ukishaweka ule mche utaona kama vimaziwa fulani hivi vinachuruzika chini. Ujue huo ni mnyauko wa udongo. Tiba ya kutibu tatizo hili, Hakuna dawa. Kwa hiyo tunatumia mbegu zenye uwezo wa kuhimili tatizo hilo. Na mbegu, kuna mbegu inaitwa Kipato F1. Hiyo ni nyanya ambayo hata mnyauko wewe aina vipi yenyewe itapeta. Kwenye upande wa magonjwa, kuna ugonjwa pia unaitwa yellow leaf curl virus. Huu ni ugonjwa ambao majani yanakuwa ya njano lakini pia yanajikunja, ama kwa Kiswahili wao wanauita rasta. Nadhani ukishasikia rasta unaweza ukaelewa ni ugonjwa aina gani.
Ndio huo ugonjwa.
Na huu ugonjwa tunautibu kwa dawa zinazotengenezwa na Azadirachta. Hii Azadirachta ni dawa ambazo zinatengenezewa mwarobaini. Kwa mfano kuna dawa inaitwa Nimbecidine inatengenezewa Azadirachta pamoja na neem oil, mafuta ya mwarobaini. Hiyo ndo ina uwezo sana wa kutibu. Lakini pia kuna
Twende haraka haraka mtaalamu, tumalizie pale kwenye wadudu, naona dakika zinasonga haraka kweli kweli.
wadudu wanaoathiri sana zao la nyanya, kuna utitiri mwekundu. Huu ni utitiri unakuwa ni mwekundu kweli au rangi ya kahawia ambao unaathiri sana majani, na ukishashika sometimes unapelekea mpaka majani kujikunja. Na utitiri huu huwa tunautibu kwa dawa zenye abamectin ndani yake. Wadudu wengine ni utitiri mweusi. Mashambulio ya utitiri mweusi ni makubwa zaidi kwa sababu hawa ndio huwa wanaathiri mpaka maua. Wakishashika maua, ina maana lile ua halitatoa tunda, litaishia kusinyaa. Utitiri hawa wanatibiwa kwa dawa zenye imidacloprid ndani yake. Shida nyingine ya mdudu anaitwa Tuta absoluta ama wanamuita kantangaze. Huyu ndo hatari zaidi kwenye zao la nyanya.
Huyu anakata au anafanyaje huyu?
Huyu huwa anaingia kwenye jani, yani ni kipepeo. Sasa yule kipepeo akishataga anafanya athari yake inatokea akiwa katika stage ya larva. Sasa huyu ni shida kwa sababu akishaingia kwenye mche yeye anakaa katikati ya jani. Kwa hiyo unatakiwa utumie sumu zinazoweza kupenya. Na kwa mfano ya sumu zinakuwa na sumu zenye emamectin benzoate huwa tunachanganya na profenofos. Lakini pia kuna sumu zinakuwa na emamectin benzoate pamoja na endoscap, hizo ni nzuri. Lakini pia kuna sumu zina chlorpyrifos. Mfano wa sumu hizo ni Snow Tiger ambayo inafanya vizuri sana. Huyo ndo kantangaze. Mwingine anaitwa bollworm ama funza.
Sekunde moja tumalizie.
Huyu bollworm yeye huwa anaingia katikati ya tunda. Anaanza kuliathiri. Kwa hiyo huyu tunampiga kwa dawa zenye profenofos. Of course zao la nyanya lina mambo mengi au ni baadhi tu ya wadudu.
Fursa zake sekunde moja.
Nini fursa zilizopo katika zao la nyanya? Kwanza ni kutuimarisha kiuchumi. Ukiwa na nyanya kiukweli haiwezi kakutupa. Nyanya ndo zao ambalo ukifika sokoni lazima upate soko hata kama pamedorora vipi. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa, tunawashauri kutumia mbegu zinazoleta matokeo mazuri. Kwanza utavuna kwa muda mrefu, kama Imara F1 utavuna mpaka miezi 6. Lakini pia ugumu wake wa tunda itakupa soko. Hata wewe unapokutana na jam sokoni utauza kwanza, alafu wengine wanafuata.
Asante, asante, asante. Anaitwa Alpha Kisendi, bwana shamba kutoka East West Seed. Amezungumza mambo mengi, sitaki kuyarudia, lakini yote kwa yote kama ambavyo umeyasikia.
Niwatajie namba.
Lakini
Niwatajie namba leo.
namba fasta fasta, yani muda umekwenda kweli kweli, haraka haraka.
Okay, naomba nitaje namba yangu ya simu kama mtu atakuwa na swali, maana mengi hatujayaongea. Ni 0676 39 37 47. 0676 39 37 47. Asanteni sana, nawatakia kilimo kilicho bora na mbegu bora ziwape mapato mazuri. Asanteni sana.
Amen. Asante sana. Kanuni 10 bora ndizo ambazo nimeondoka nazo kwa siku hii ya leo kwenye kilimo cha nyanya, lakini hapa mwishoni kidogo nimetokwa na jasho, maana maneno hayo majina ya kitaalamu ya wadudu, magonjwa, dawa, basi nimebaki na changanyikiwa. Lakini yote kwa yote, kwa sababu wataalamu huwa wanafuata wakulima hadi mashambani kuwaelekeza namna ya kutumia hizo dawa, viuatilifu na kila kitu, ili mwisho wa siku basi wawe na mavuno yaliyokuwa mema. Niseme asante Swaiba, sina la ziada ndani ya shamba letu siku hii ya leo. Nikutakie jioni njema, lakini kumbuka kesho ni piga hela. Saa 1 kamili ni Ruasa. Bye bye. Naitwa Nyamizi Mdaka.